Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana ameongea issue nyingine tena, this time around amegusia lile lile sakata la beef ambalo lipo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, ambapo kwa safari hii bwana Mwijaku amezungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa alianza kuzungumzia issue ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu, moja kati ya wadada ambao wako katika lebo ya Diamond ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi, ambapo tokea mwishoni mwa mwaka jana kumekuwa na tetesi nyingi sana zinazobainisha kwamba Harmonize kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, kitu ambacho kilishangaza watu wengi, ambapo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama vile vitu hivyo sio serious, bali tu ni kiki na ni stunt, ikiwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kazi zinaenda, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda bwana, mambo yanakuwa tofauti na tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kitu ambacho tumekuwa tukikiona tokea mwishoni mwa mwaka jana kikawa na ukweli ndani yake, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Diamond Platnumz kweli ana mahusiano na bibie Zuchu. So kutokana na hilo basi Mwijaku kwa muda mrefu sana amekuwa akipiga vita hiyo issue, akiwa anadai kwamba Diamond sio muoaji, hana hizo element, ni mtu wa kuzalisha na kuondoka. Kwa hivyo basi Zuchu atapoteza muda wake na pia vile vile itakuja kumkosti baadaye katika career yake ya mziki ambayo kwa sasa hivi inaonekana kwamba imeshikiliwa na CEO huyo wa WCB, kwa sababu kwa sasa hivi bwana kimziki ni kwamba Zuchu anaitegemea management yake ya WCB. So iwapo kama akiwa na mahusiano na Diamond afu baadaye yakaja mambo yakawa tofauti, inaweza ikamkosti katika swala zima la uweredi wa ufanyaji wa kazi akiwa pale WCB. So baada ya hayo yote ni kwamba tumeona issue nyingine tena imekuja kuibuka. Mwijaku huyo huyo amezungumza, ukiachana kwamba amesema kwamba Diamond hatoweza kumuoa Zuchu, lakini pia vile vile akaja akagusia tena issue nyingine ya Harmonize Konde Boy, ambapo huku bwana amekuja amezungumza Mwijaku kwamba Harmonize bwana sasa hivi yani Mwijaku amekuja amevujisha siri ya kwamba Diamond Platnumz bwana inasemekana kwamba uwaga anamtext Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza pia watu wengi mno kuona kusikia kwamba Mwijaku anafunguka kuhusiana na hiyo situation kwamba Diamond anamtext Harmonize. Kwa muda mrefu sana tumemwona Harmonize akiwa anazungumza na akadai kwamba yeye alikuwa anatafuta suluhu au anatafuta amani kati yake yeye na Diamond mara tu baada ya kujitoa, lakini Diamond alikuwa akimkwepa. Lakini this time around, kwa mujibu wa Mwijaku amedai kwamba Harmonize sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz ndiye anayetaka kushirikiana na Harmonize, ambapo hicho kitu yeye mwenyewe Mwijaku anadai kwamba amemkataza na kumwambia Harmonize asije akathubutu kufanya hivyo, kwa sababu akifanya hivyo atafukiwa kabisa, kwa vile vitu ambavyo Harmonize amefunguka kuhusiana na mambo ambayo amefanyiwa akiwepo pale WCB na pia vile vile baada ya kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, basi asithubutu kutafuta tena amani na Diamond Platnumz kwa sababu yatamsibu mazito zaidi. So ni kwamba hivyo ni vitu ambavyo Mwijaku bwana amefunguka ambavyo vimeshangaza watu wengi sana kiukweli. Ni kwamba vimeshangaza watu wengi sana. So Mwijaku bwana amefunguka mengi sana, na pia vile vile amehojiwa, ameulizwa maswali mengi kuhusiana na hiyo situation, ambapo Mwijaku bwana hajapindisha pindisha, bali ameweka vitu vyote wazi. Na kitu kingine ambacho amefunguka Mwijaku, ukiachana na hilo swala la Diamond Platnumz kumtafuta Harmonize, ni kwamba amefunguka kuhusiana na plani za Harmonize kwa mwaka huu hapa, kwamba kuna mambo mazito sana yanakuja kutoka kwake na vitu vingine vingi. So ni kwamba Mwijaku bwana amezua mjadala mzito sana, na anataka hapa umsikilize yeye mwenyewe kidogo akiwa anazungumzia swala hilo kwamba kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kuwa anamtext Harmonize.
Yani tufikishe muziki leo ndio umeona ushirikiano na Harmonize kwa yale uliyomfanyia baada ya kuyaongea. Kwa anataka kuyaziba hadi kufanya tunashirikiana na Harmonize.
Na Mwijaku hapo alitoa ushauri gani hapo?
Niambia Harmonize hapana. Of course Harmonize ujana, Harmonize ana moyo wa kusamehe. Harmonize ana moyo sana wa kusamehe. Mimi nikamwambia Harmonize, don't ever do that. Ukifanya hivyo ndio unakwenda kufukiwa. Kama mtu alifanya yale uliyotuambia, kwa sababu yale uliyofanyia mimi nimeacha, ingekuwa mimi hapa nisharudi.
Huenda atawezana na
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amefunguka na watu bwana. Baada ya video hiyo kusambaa huko mitandaoni, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo ameiweka wazi hapo Mwijaku. Lakini kuna baadhi ya watu kiukweli wanaona kama vile Mwijaku bwana anawapiga na kitu kizito kichwani baada ya kusikia hizo tetesi kwamba Diamond anamtext Harmonize, na hii sio mara ya kwanza, maana hii ni kama mara ya pili Mwijaku anazungumzia swala hilo hilo, kwa sababu huko mwanzoni alishawahi kumzungumzia Rayvanny katika zile tetesi za Rayvanny kujitoa pia katika lebo hiyo ya WCB. Mwijaku bwana aligusia pia hiyo hiyo situation, yani same situation ambapo Mwijaku alidai kwamba Rayvanny bwana anatakiwa awasiliane na Harmonize kwa sababu ili yeye aweze kujitoa pale WCB na aweze kufanya vitu vyake na akatoboa kama vile Harmonize alivyojitoa na akaendelea kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Ni kwamba Rayvanny anatakiwa amuulize Harmonize kwamba imekuwaje kuwaje, katumia plani ipi, nini amekifanya hasa mpaka kufanikisha swala zima la kujitoa bila kujali fitna ambazo amekuwa akifanyiwa na WCB, lakini mpaka leo hii Harmonize anazidi kufanya vizuri. Rayvanny naye pia kama anataka kufuata nyayo za Harmonize hana budi kumtext au kuwasiliana na Harmonize. So akadai, wakati anazungumzia hilo pia Mwijaku akagusia kwamba Rayvanny hana jinsi, inabidi tu awasiliane na Harmonize ili ajue jinsi gani ya kujitoa pale WCB, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe anamtafutaga Harmonize, yeye ni nani Rayvanny asimtafute? Hayo pia yalikuwa ni maneno ya Mwijaku katika hiyo interview ambayo ilisambaa sana wiki iliyopita kuhusiana na ile situation ya Rayvanny kujitoa katika lebo ya WCB. So ni kwamba Mwijaku alitoa ushauri kwa Rayvanny kwamba awasiliane na Harmonize kwa sababu hata Diamond mwenyewe pia sometimes huwaga anajitahidi sana kuwasiliana naye. Sasa this time around bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni moto zaidi na watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Pendo 2289. Yeye ameweka comment amesema huyu ni Taira, yani ameona kama vile Mwijaku ni Taira. Kuna mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Mnyama Pelo underscore dot amesema kwamba bwana huyu Mwijaku huyu ana matatizo ya akili sio bure. Kuna mtu anaitwa Musa underscore engineer amesema bwana wanapambana na mtu ambaye hana time nao. Yule Diamond usimchukulie kispoti spoti, unaweza anawazumu mnavyorukaruka. Ameandika hivyo, amesema kwamba yani wao wanapambana na mtu ambaye hana time nao, na Diamond wasimchukulie kispoti spoti, anawazumu tu anavyorukaruka. Huyu hapa anaitwa Tambwe Musda anasema kwamba bwana, hivi nyie watu wa Kigoma mbona mnachukiana sana hivyo? Dogo Mondi na Kiba saa hivi Baba Levo naye yale yale, sijui Mwijaku hadi linki nani kwa nini? Ameuliza hivyo, sijajua amemaanisha nini. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr Mrisho Mangala anasema kwamba bwana unatafuta kiki kwa nguvu fala wewe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Norbert SYA amesema kwamba bwana wewe amesema kwamba wewe Mwijaku mimi niko nyuma yako. Bwana, hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na hiyo situation ambayo amefunguka Mwijaku. Unahisi kwamba unaizungumziaje hii issue? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.